Karibu tena mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi, na kwa kuwa ni sauti yako, tusikize unachokisema. Tuungane sasa na Beki atueleze mtandaoni mnatueleza vipi kuhusu swala hili zima na namna ya kulikabili. Beki.
Naam, Zubeda, Wakenya wengi sana wameongelea hili swala la utumiaji wa mihadarati. Kuna mmoja anasema I'm Ivan from Githurai 22, I'm 22 years of age, kutoka Githurai, 22 years of age. I've been using Cheng for the past 4 years till today na nimeshindwa kuacha. Kindly assist me. Sijui Cheng tutaelezwa ni nini. Kuna mmoja anasema hapa Kaptumo ni bangi tupu kule Nandi County. Mmoja amesema kutoka pale Nandi County, anasema kuna bangi. Mwingine anasema tuko kwa mafunzo kwa kipindi. Mimi naitwa Siele Mungot kutoka Narok Ololulunga. Mwingine hapa amesema pombe, mihadarati na dawa za kulevya zitazidi kuathiri jamii kwa sababu wahusika ni wakuu wa serikali. Huyo ni mmoja hapo mtazamaji. Mwingine anasema pombe itaisha kwa njia gani kama serikali wanachukua ushuru kutoka kwa wagema kila wiki. Mwingine hapa anasema kuna mwingine anasema hapa ya kwamba tuna ukosefu wa chakula na dawa za ugonjwa wa ukimwi. Serikali kama kunradhi, acha nisome nyingine. Mwingine anasema je, kama ni ukosefu wa ajira unasababisha watu waingilie kwenye mihadarati kwa watu wazima na watoto wadogo wanakosa ajira gani? Anaitwa Kiplagat kutoka Nandi. Kidhani ni swala muhimu sana Zubeda. Kwenye mtandao wa Facebook kuna mmoja anasema, anaitwa Peter Karori, anasema easy availability of cheap alcohol, it should be made expensive and unaffordable to many. Mwingine anaitwa Kosgei Kipiego Cornelius anasema kwa sababu hiyo ni uamuzi wa mtu, serikali itang'ang'ana, lakini bila mtu binafsi kuamua kuachana nayo bado ni kazi bure. Mwingine anasema Kipkemoi Dominic anasema kwa sababu machifu wanazidi kuhongwa ndio maanake bado tuko na pombe. Mwingine anasema Derrick anasema addiction and employment, pia hakuna uhamasisho kuhusu madhara ya pombe. Mwingine anasema ni ukosefu wa kazi, lakini naweza kurudia lile Joseph alivyosema kutoka pale Nandi, kama ni ukosefu wa kazi, watoto wa shule mbona wanaingilia kwenye uraibu. Mwingine anasema too many rights these days, everyone is at liberty to do what is legally within the provision of the law. Anaitwa Kennedy Sitati. Mwingine anasema Moses Karani, sababu wanaofaa kuzima ndio wanaanzisha wanaanzilisha na wafadhili wa biashara hiyo. Anaitwa Moses Karani. Mwingine anasema Ondieko Tieno, we have many idle minds in the country, we don't keep ourselves busy with important things. Mwingine anasema bado ni uraibu wa jambo fulani, ni mapenzi ya mtu binafsi, lisichukuliwe kama ni kosa. Anaitwa Abel Arimba. Kuna mmoja hapa kutoka pande za Meru, Zubeda alikuwa amesema sijui imeenda wapi. Kuna ujumbe ambao ulikuwa umetoka hapa Meru, alikuwa amesema miraa sio mihadarati. Mwingine anasema mihadarati imedhuru vijana wengi warefu kutoka kaunti za Trans Nzoia na Bungoma, na maoni yangu ni serikali na makanisa wafanye kazi ili kupunguza mihadarati kati ya vijana hasa wanafunzi. Evans Simiyu Walubuka kutoka Nabiswa Kiminini, Trans Nzoia County. Wengine hapo wanasema tuna ukosefu wa chakula. Zubeda, pombe itaisha kwa njia gani kama serikali hawachukui jukumu? Nilikuwa nimesoma. Kuna mwingine anasema uraibu wa jambo fulani ni mapenzi ya mtu binafsi, lisichukuliwe kama janga la kitaifa. Mwingine anasema hapa kwenye mtandao wa Facebook ni sababu brokers wa hiyo biashara pia ni sugu na baadhi yao ni viongozi wakuu. Mwingine anasema drugs are a personal choice. Kama mtu hana kazi ya kufanya, what do you expect? Huyo anaitwa Morris kwenye mtandao wa Facebook, na Fred Oluoch ndiye anasema drugs are a personal choice. Zubeda, jumbe ni nyingi nyingi kabisa.
Shukran sana Beki. Kuna mmoja hata alimweleza Triza anatazama kutoka Kentucky, USA, Fred Eric Thags. Na vile vile tuko naye Samson Ayera vile vile anatazama akiwa Marekani, tunasema asante sana. Ken Aseka anasema kwa wengi pombe ni chakula. Mwingine anasema kwamba Yego Junior, kama sisi vijana tunapigana na depression alafu we are much idle. Ndio vitu ambavyo vinaorodheshwa kuwa ndio vinachangia. Are we a drinking nation? Kwamba tukubali. Lakini kuna mmoja amesema haistahili kwamba tutangaze kuwa ni janga la kitaifa. Lakini mikakati upande mmoja inawekwa, lakini tunaona kwamba haisaidii.
Kabla mjajibu hilo, kwa sababu ndo tunatamatishia kipindi chetu kwa kuliangazia, umetueleza kipindi ambacho mnarekebisha wale waraibu pale miezi 3 kwa chini kabisa.
Ndio, ni miezi 3. Chini kabisa.
Mnafuatilia vipi anapotoka? Kuna yule kijana anasema yeye ni mraibu wa Cheng, sijui Cheng ni nini. Majina mengi makubwa yanatumika. Kama wale wanasaidiwa vipi? Mnafuatilia vipi vile vile mtu akitoka? Umetueleza kuhusu malipo kwa sababu hakuna ufadhili. Ni shilingi ngapi? Na huenda ndio sababu watu wengi hawaendi katika hivi vituo kwa sababu ya gharama ya matibabu.
So gharama niseme, kuna wenye wanaweza kulipa, lakini pia kuna wengine unaona wamelemewa. Lakini sasa nikuje
Ni kama shilingi ngapi kwa matibabu?
kwa matibabu haswa ni kulingana na kwetu na pia na kwingine kwenye wanafanya hii kazi, kila mwezi wanaitisha 60,000.
60.
60 sasa hiyo inasimamia madawa, inasimamia chakula na accommodation na kila kitu isipokuwa vitu zake ndogo ndogo za kutumia.
Kwa kila mwezi 60,000.
Kwa kila mwezi 60,000.
Huenda ndio sababu watu hawatafuti huduma hizi. Unasema angalau ni heri nikunywe ile chupa yangu ya shilingi 30, 60,000 watatoa wapi na uchumi wa sasa? Huenda ndio sababu wengi hawatafuti matibabu.
Hiyo ni shida moja, kwa sababu hata matibabu, hayo matibabu inatumia pesa sana, kwa sababu wenye tunafanya kazi nao ni watu wenye wamesoma. Kila mtu lazima akuwe na degree ya psychology, na wengine wamesomea mpaka addiction. Mmesikia tuko na daktari mwenye anakuja kwetu, na huyo ni daktari mwenye amesomea, huyo ni psychiatric doctor.
Naam.
Tuko na psychiatric nurse. Hao watu lazima uwaweke vizuri, kama ni chakula mahali penye unawaweka, unaweka na mahali pazuri, wanalala vizuri, chakula kizuri.
Naam.
So hata ukiangalia sana hiyo pesa si ni kama 2000 per day.
Na unafuatilia wanapokuwa nje, mnawafuatilia vipi wasirudie ile tabia?
Ukiingia kwa mkahawa, So wakitoka kila mraibu akitoka tunampatia namba zetu, na pia tunaangalia venye tunaweza kumtuma mahali kama kwenye vikundi vya kusupport each other, kitu kama AA meetings. Hizo ni vikundi vya watu wenye wana struggle ku maintain sobriety, kama Narcotic Anonymous meetings, vitu kama hizo, ama kwa makanisa ama kwa watu wengine.
Naam.
Tuseme for example, unajua wewe umetoka Mombasa na kuna mtu mwingine alitoka kwetu na ako Mombasa na uko sawa, naweza nikakupatia namba yake ukifika huko, ama ikiwezekana urudi kwetu nyakati zingine, ndio tuangalie venye naendelea.
Naam. Naam. Kwa kumalizia, kwa sababu nina dakika kama 6 peke yake. Triza, umesikia kuhusu yule kijana. Yeye mwenyewe amekushakubali kwamba anahitaji usaidizi. Kuna wale ambao wanasema ni nia ya mtu. Hata serikali inapoweka hii mikakati haitasaidia kama mtu mwenyewe hajajitolea. Kama NACADA, mmeona haswa ni kipi ambacho kinastahili kupewa kipaumbele katika kukabili na kudhibiti matumizi ya mihadarati, kwa sababu mikakati inawekwa, lakini je, kweli inafanya kazi? Naomba utumie dakika kama 2 ndio nimpe kabla tumalize kipindi.
Cha muhimu ni kuendeleza ama kuongeza juhudi katika kutoa ile hamasa kwa umma, kwa sababu watu wengi wanaingia katika utumizi wa madawa ya kulevya pamoja na pombe bila kujua athari zake. Cha pili pia ni kuongeza juhudi katika kuhakikisha kwamba matibabu yamekuwa available and affordable. Kama halmashauri tuna kituo kimoja cha matibabu. Kituo hiki kiko kule Mombasa na so far I think it is the most affordable in the country, kwa sababu kule mtu anatakiwa kulipa shilingi 55,000 kwa miezi ile mitatu. Kwa hivyo hicho ni kituo ambacho kwa sasa kinatoa matibabu kwa bei ya chini kabisa katika nchi ya Kenya. Kitu kingine pia niguzie katika matibabu ni ya kwamba watu hufikiria kwamba mtu lazima aende kwenye kituo cha kuishi kwa miezi mitatu ili aweze kupata matibabu. Kuna haya matibabu mengine pia ya kwenda ukirudi nyumbani, outpatient services. Pia ni matibabu ya aina yake ambayo pia yanaweza kusaidia wale haswa hawajaingia katika uraibu sana. Kwa hivyo hicho ni kitu kimoja ambacho Wakenya hawajui. Na pia kama halmashauri pia kuna nambari ambayo tumeitenga kando. Nambari ile ni 1192 ambapo unaweza kupiga pale ukaweza kuongea na mshauri ukaweza kupata ushauri. Na iwapo unahitaji sasa kuenda kwenye kituo cha matibabu pia utaweza kuelezewa ni kituo kipi ambacho kiko karibu na wewe na ni huduma gani unaweza kupata pale.
Kuna pesa zozote zinatolewa na serikali katika kuwasaidia wasioweza kulipia yale matibabu au?
Naam, kama sasa katika kile kituo chetu cha Miritini, akina mama kwa sasa wanatibiwa bila malipo. Na hiyo ni katika juhudi tu za kuhakikisha ya kwamba wale ambao ni wanyonge zaidi wameweza pia kupata matibabu bila malipo. Pia tunafanya kazi na NHIF kwa ukaribu ili kuhakikisha kwamba kutakuwa na ufadhili, na pia tutaweza kutafuta wafadhili pia waweze kuwa wanalipa zile kadi katika hali ya kufanya sponsorship kwa wale ambao hawataweza kupata matibabu. Kwa hivyo hiyo ni process pia ambayo inaendelea, na hivi karibuni nafikiri kuna vile ukiwa na kadi yako ya NHIF ikiwa imelipiwa utakuwa unaenda pale na unaweza kupata matibabu.
Guleid, wewe binafsi unadhani suluhu ya kudumu itakuwa ni gani kabla tujahitimisha kipindi?
Nadhani suluhu ni kwamba tuweze kuanza kuchunga huko kwa boda zetu na nchi za majirani. Kwa mfano Ethiopia ndio mahali ambayo mihadarati mingi siku hizi zinatoka, na pia kwa kiwanja ya ndege hapo kwanza izuiwe vizuri, na serikali iweze kuitumia yani njia ambayo inaweza zuia hizi vitu zisiingie kwa nchi mara ya kwanza. Ya pili, nadhani hizi shida zinakuwa kwa sababu pia uchumi inaendelea kuzoroteka. So nadhani hii jambo pia itaendelea kuongezeka. Kwa hivyo
Na unadhani wale wanaolengwa ndio wanastahili kulengwa kama vile waraibu ama ni wagema na wauzaji ndio wanastahili kulengwa?
mi nadhani wauzaji na wale wanaifanya hii kama biashara yao ndio wanafaa kulengwa.
Na mbona hawalengwi unadhani?
Hao watu ni watu ambao wako na pesa, wamejipangia hao wenyewe, wamekuwa watajiri na wanahongana kwa maidara za usalama. Kwa hivyo inakuwa ngumu sana kuwafikia.
Na unadhani basi tutapata suluhu iwapo wale wanaostahili kulengwa hawalengwi?
Ikiwa serikali itachukua hatua ambayo inastahili ya kuzuia kwanza hii dawa za kulevya isiingie katika nchi, nadhani tunaweza faulu, lakini zikiendelea kuingia itakuwa ngumu kuzuia.
Kama mtu ambaye amekuwa pale Ndung'u kwa dakika moja, unajua vile unahisi ukiwa mraibu, unajua shida ambayo unapitia, athari ambazo unazipitia. Ushauri wako ni gani? Ni wapi ambapo ungependa serikali itilie mkazo zaidi ili kudhibiti matumizi ya mihadarati nchini?
Sana sana ningependa sana watie maanani kwa prevention. Kama ni hawa vijana wadogo na watoto wadogo wenye hawajaanza, waangaliwe ni vipi wanaweza kufanywa wasiingie, juu kuingia kutoka inakuwa ni shida, na wenye wanatumia sana na hawawezi kujitoa, labda serikali iangalie ni yapi inaweza kufanya ili kama ni kuwa support waingie kwa rehabilitation center ama community rehabilitation centers, na sensitization zikuwe mingi, ndio kila mtu apatiwe hicho kipawa za kuweza kujisimamia bila kutumia mihadarati.
Wewe ulisaidiwa na familia yako, jukumu la familia na jamii ni lipi katika kuwasaidia waathiriwa kwa ufupi?
Tuseme kifamilia sana sana ni kukaa na mtu na kumsikiza na kujua ni sababu gani zinamsukuma ili aende kutumia madawa, ndio wakae chini waangalie na waache kumwangalia kama mtu mwenye ni mwizi, mwenye ni mwongo.
Naam.
Wasimrushe nje ya familia, juu kuna venye watu wa familia wanarusha mtu alafu anajipata yuko kwa group yenye si nzuri.
Na wengine wamependekeza bia bei ishuke, hizi zingine chang'aa glass moja 1000.
Hiyo si solution.
Hizo ni itasaidia.
Haitasaidia.
Mdumu amesema si solution. Itasaidia kuhalalisha, tuhalalishe bangi na kadhalika. Itasaidia Triza, sekunde 10, sekunde 10.
Kuhalalisha bangi haitasaidia kwa sasa, kwa sababu tayari tuna shida kama nchi ya Kenya kudhibiti pombe ambayo ni halali katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Kwa hivyo sioni kama kuhalalisha bangi itaweza kuwa na usaidizi wakati huu, na pia sioni kama kupunguza bei kwa pombe kama kutakuwa na usaidizi.
Naam. Naam.
Mimi kama ni maoni yangu, ningesema hata tungepiga pombe marufuku kabisa kabisa, watu wasikunywa kabisa.
Kabisa, watu wasinywe kabisa. Asante. Tumekuwa naye Simba Guleid aliyezungumza wa mwisho ambaye ni mwenyekiti wa wakfu wa Northlink. Tumekuwa naye Triza Mwangi, mkuu wa elimu kwa umma katika shirika la NACADA. Tumekuwa na Paul Kirungu Ndung'u ambaye ni mratibu mraibu aliyejirekebisha na vile vile ni mkufunzi katika Genesis Sober Community County ya Kiambu.
Asanteni sana kwa kututengea muda wenu.
Shukran.
Tunatumai kwamba ni suluhu ya kudumu itapatikana. Tunatumai kwamba vituo zaidi vitajengwa. Tunatumai kwamba huduma hizi zitatolewa bila malipo, kwa sababu wengi hawawezi kumudu gharama ambayo wanapitia katika vituo hivi. Kwa niaba yangu Beki na wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine katika kufaulisha kipindi hiki, na kwako wewe mtazamaji, nasema asante sana. Nampisha Ashley Mazuri na taarifa za KTN Prime. Mungu akijalia tukutane kesho. Usiku mwema.